Kampeni yake katika eneo la Kibra na Lang'ata kwa jumla, ziara inayotazamwa si tu kama ya maendeleo bali pia mkakati wa kutafuta uungwaji mkono katika ngome hii muhimu ya kisiasa jijini Nairobi. Kutoka ahadi za maendeleo hadi mashambulizi ya moja kwa moja dhidi ya wakosoaji wake, rais na washirika wake walitumia ziara hiyo kutetea ajenda yake, kuhamasisha wafuasi na kutoa ujumbe mkali wa kisiasa. Hii ikiwa ni ziara yake ya kwanza kabisa Kibra tangu kifo cha Raila Amolo Odinga.
Ndio Kibra tuibadilishe, Kibra iweje kuwa slum.
Kibra ambayo kwa muda mrefu imekuwa ikitambulika kama ngome ya upinzani, leo imekuwa jukwaa jipya la mashambulizi ya kisiasa ya Rais William Ruto, huku akiwavutia wakazi kwa ahadi za maendeleo na ujumbe mzito wa kisiasa.
Mnawajua wale jamaa wa matusi mingi na kisirani mingi na balaa mingi.
Makundi ya wakazi wenye shangwe yalijitokeza barabarani kumpokea rais alipokuwa akizunguka eneo hili, akieleza ziara hii kama ushahidi kuwa serikali yake inaleta maendeleo kwa Wakenya wote bila kujali msimamo yao ya kisiasa.
Wa Raila Education Center wapata.
Lakini chini ya ahadi hizo za maendeleo, ziara hii ilikuwa na taswira ya kisiasa iliyo wazi, huku Raila Odinga Jr na viongozi wengine wakimtetea Rais Ruto na kuwakosoa wapinzani wake, wakiwatuhumu kwa kuendesha siasa zisizo na suluhu.
Ningependa kusema asante sana, Your Excellency and the government of Kenya, kutusaidia huku Raila Odinga Center, manake baba aliamini education is a lifeline.
Nionyeshe tutam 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 tutam. Na unajua
Wakenya wamekubali, lazima kazi iwe kitu cha mbele kuliko makelele.
Hakuna maendeleo imefanywa Kenya kama ile ambayo umeleta. Kwa hivyo tunakushukuru na tunasema tutam siku zote.
Rais aliahidi shilingi milioni 2 kusaidia soka ya mashinani Kibra, akaahidi kutokomeza makazi duni ya Kibera, akazindua madarasa 8 yaliyojengwa katika kituo cha elimu cha Raila Odinga na kuahidi kuunga mkono miradi iliyoanzishwa na familia ya Odinga miongoni mwa ahadi nyingine.
Na Nairobi mnasemaje? Hebu nione tutam.
Tunasema tuko ndani ya tutam kwa sababu sisi kina mama umetupatia nia, umetupatia dignity.
Na tunasema tuko broad based na ni tutam. Wapi tutam?
Ziara ya leo Kibra inaashiria kuwa Rais Ruto anasaka kura za ngome ya Nairobi kwa udi na uvumba ili kujaza kibaba mwaka wa 2027. Linda Alela, TV47.